Siku nyingine nzuri zaidi tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe chako pendwa kabisa, kijiwe cha Mwendokasi TV. Naweza nikasema ni siku njema kabisa, tunaweza kumshukuru Mungu kwa vitu vizuri ambavyo tufanyie, kwa sababu tunakutana na mtu ambaye ni mtu wa Mungu tunasema, kwa sababu amekuwa akizungumza vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka amefikia akatokea masekeseke hapa na pale, lakini bado yupo na tunazidi kumuona akiwa na nawili, ukimwangalia amependeza kweli kweli. Inakuwaje brother?
Mzuka mwingi, mambo vipi?
Shwari. Kwanza nimefurahi kukuona na nimefurahi kukutana nawe kwa mara nyingine tena.
Yeah man, we live your life man. You punch me once, I punch you triple. Tunaishi kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ndio maana hatuwezi kukata tamaa. Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa, na sisi kama alituumba kwa mfano wake hatuwezi kukata tamaa. Mwendokasi TV haiwezi kukata tamaa kwa sababu imeumbwa na Mwenyezi Mungu pia.
Kipindi kimekuwa kirefu, corona imetokea na ulikuwa umepatwa na changamoto kidogo kwa sababu masuala ya mitandao, BASATA akakuita. Sasa hizi tumekuona umerudi sasa kwenye interviews, watu wanazungumza na wewe. Vipi? BASATA tayari mmeshamalizana na lile sakata ambalo kwa linakuyumbisha kidogo, mmeshalimaliza kabisa, sasa hizi mambo yako sawa kabisa?
No, Baraza la Sanaa lilinifungia na ilivyo kanuni au na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sakata langu liko Mahakama Kuu. Mahakama Kuu na maanisha liko kwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ambaye ni Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo Baraza la Sanaa likimfungia msanii, kuna kipengele kinachosema na ruksa ya kukata rufaa. Kwa hiyo nilikata rufaa, kwa hiyo rufaa iko kwa Harrison Mwakyembe na naibu waziri Juliana Shonza. So walishaipokea rufaa. So mpaka sasa hivi bado sijafunguliwa kufanya matamasha na nyimbo zangu hupigwa kwenye radio au TV lakini kama wao wameona nilivyo apologize juzi na jana na vitu kama hivyo, so natarajia wao wanisamee, siwezi kuwalazimisha, wanisamee au wasiponilazimisha, yani wasiponisamee ni wao wenyewe jamani.
Umesimama kufanya kazi na ilikuwa ni kuna kipindi tena ulisimama kufanya kazi, lakini bado maisha yalikuwa yanaendelea na ulikuwa unafanya vitu vingi. Sasa hizi umesimama, nimeona maendeleo yako ni makubwa zaidi, kwa sababu mara ya kwanza tulikutana ulikuwepo ndio uko vizuri, lakini naona kama umenawiri zaidi. Mziki kwamba hautegemei sana, una mishe zako zingine, ndio maana maendeleo yanazidi kuwa mazuri zaidi.
Unajua katika harakati mimi nimepitia changamoto nyingi sana kwenye muziki. Toka 2005 nimebaniwa sana na maadui zangu kwenye media kubwa kama Clouds, waka make sure si hata ukiandaa show ya wasanii 10 basi na jina langu likuwepo, wanasema toa hili jina ndio tutatangaza show yako. Nikipata show Ulaya, Marekani, wanasema huyu mtoeni kwenye listi. Nimebaniwa sana 2005 mpaka 2010, miaka 13. Lakini siku moja nilizungumza na Mwenyezi Mungu nikamuuliza kwamba Baba, ulinileta duniani kwa ajili ya muziki tu? Akaniambia sijakuleta duniani kwa ajili ya muziki. Dunia ni duara, kuna fursa nyingi za kufanya kazi, na ndio maana geuza kamera, onyesha Mambas, Sodox, Mambas, shanaelewa. Zoom zoom mpaka tulipo huku, shanaelewa. Yeah man, hapa ni Mikocheni, mapamba kama haya makali na nini unayapata hapa Mambas Entertainment, Sodox 69. Kwa hiyo tuna movement nyingi sana, ushanaelewa. Kwa hiyo ukiziba mlango mmoja, sisi tunafungua mlango mwingine. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo wewe kuniambia mbona na sio wewe tu, watu wengi sana wanaambia mwanangu nabaniwa, mbona huko kama wenzio mwanangu wamepauka. Mimi siwezi kupauka kwa sababu hii dunia iliumbwa na Mungu na akanileta na Mungu. Kila mtu aliyemleta duniani lazima anawiri, lazima shine, lazima awe na furaha, sio? Na usiruhusu binadamu wakapola furaha. Ukisubutu binadamu wakapola furaha yako, wakapola afya yako, wakapola amani yako, umekwisha.
Juzi pia nilikuona umefanya interview na kituo kimoja na ulikuwa unaonekana kwamba ni mtu ambaye umekubali na umekiri kosa kwamba Madam Rita mlikuwa umefanya vibaya kumzungumzia vile na unaomba radhi. Lakini nikaenda mbele zaidi, nikaona ni kitu chema kama nitakuuliza, Ulizungumza vile, nadhani mara ya kwanza ni hasira zilichangia, na ulikuwa una nia njema na watu ambao walikuwa wanahusiana na kile kitu, ulikuwa unataka wafanye marekebisho. Kama Madam Rita atakuhitaji ukampe ushauri kwanza, ni kitu gani ambacho akifanye kwenye BSS ili BSS iendelee na mambo mazuri yaendelee, vijana waendelee kuwa mastaa kupitia BSS?
Wizi, utapeli ndio sumu kwangu. Yaani ni sawasawa, wewe unapenda sumu, unywe sumu. Basi mimi mwizi, tapeli kwangu namuona kama sumu kwenye maisha yangu. So namshauri sio yeye tu, legendary my brother Master J, bodi nzima ya BSS waache utapeli. Na mimi nilivyo apologize Watanzania wote ndani East Africa na mpaka nje Marekani na Ulaya, sija apologize kwa wizi uliofanyika. Mimi nime apologize kwenye matusi. Sio, unanielewa point? Nimemwomba msamaha Madam Rita kwa matusi ndio mshambulie, na maana yeye ana wazazi, ana watoto. Mimi na wazazi, mamangu yuko Kisesa Mwanza na watoto. Wewe pia una watoto. Rais Magufuli ana wazazi, ana watoto. Makamu wa rais ana wazazi, ana watoto. Majaliwa waziri mkuu na spika wa bunge mpaka wabunge wana. Kwa hiyo ni apologize kuanzia watu wazima mpaka watoto kwa yale matusi, lakini sija apologize kusema Madam Rita hujamdhulumu ule mshindi wa BSS. Sio maneno vizuri? Yeah. Hiyo ni kesi iko Baraza la Sanaa.
Bado unaendelea nayo.
Ya, iko Baraza la Sanaa na Baraza la Sanaa na wizara chini ya Harrison Mwakyembe. Sasa wanajua wao watakavyodili nayo mpaka akina Kayumba wana akina nani. Lakini mimi nime apologize kwa matusi yame. Kwa hiyo nikikutana naye ni kumshauri, kumwambia, na sio tu yeye. Unajua hapa imetokea kwamba naona WCB Diamond kaanzisha, nikasema asante Mungu, leo sasa wasanii wanajikomboa. Kuna Tip Top Connection huko Madi. Ukija kama kuna Mambas Entertainment ya kwangu, alafu kuna Konde Gang, kuna King Music ya Alikiba. Wasanii wametumika sana, wamenyanyasa sana, wamekuwa watumwa sana. Sasa hizi lebo zinapokuja ziwe ni wakati sisi kwa sisi kuheshimiana, sisi kwa sisi kulipana inavyotakiwa, ili tuwazime hawa majangili, sio kunyonyata.
Sio kunyonyana tena.
Ndio umeona waona mambo ya yule producer Bonga, hana pa kulala, katengeneza albamu mzima hana pa kulala, alafu unakuta huyo huyo Harmonize akiona tu kuna kongamano, si kuna waheshimiwa, natoa milioni 5. Nyumbani kwako kuna ungua baba,
Hapo nataka kujitangaza.
alafu unataka kujitangaza. Kwa hiyo tusipende masifa ya kutoa misaada kwa watoto yatima, sijui misaada. Hata yule anayekufungulia geti, anza na yule kwanza. Anza na yule anayekupigia deki. Shanaelewa? Ni sasa unapotoa msaada, anza na mamako kijijini na babako, baba, mimi kesho nataka kutoa msaada. Kuna jambo lolote hapo nyumbani hivi na hivi, ah bwana tunahitaji hiki. Ukishamaliza wanakubless, katoe sasa msaada. Na ndio maana unakuta msanii hapa mjini hapa anatoa misaada, alafu mshua hata hela ya barakoa hana.
Ili dongo la wenyewe. Lakini kwa Harmonize kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba wewe una chuki na Harmonize. Mimi nikasema ili nitampelekea mwenyewe nimuulize, ni kweli ana chuki na Harmonize?
Sina chuki naye, ni mdogo wangu. Mimi ni mmoja wa watu tulioizaa Bongo Flava, ilikuwa inaitwa Lap Time, mpaka leo ni Bongo Flava. So si yeye ni mdogo wangu, so spendi afanye vitu vya kuiga ambavyo hana uwezo navyo. Fanya vitu kwa uwezo wako. Unajua katika maisha yangu mimi, kama ni wakati wa kuishi kwa 10,000, wewe ni wakati wako wa kuishi kwa 100,000. Mfano sasa tumeenda sehemu ya starehe, wewe una 100,000, unaagiza paja la mbuzi linakuwa labda 20,000, si ndio? Lakini mimi sintaagiza kakidali ka kuku 2,500, nimebakiwa na chenchi na sepa na wewe unasepa, si tumeenjoy maisha. Sasa usilazimishe wakati wa 10 uishi 100,000, wakati wa 100,000 uishi milioni 1. Hilo ndio tatizo la wasanii wengi Tanzania, kuishi fake life. Unaazima magari ya mtu, labda nyumba, Nyumba sio yako na vitu kama hivyo. So we are cheating ourselves, kwamba tunadanganya nafsi zetu mwisho wa siku. Na ndio maana nikwambia kitu kimoja, msanii anajirekodi mandinga mandinga, akilazwa tu Muhimbili pale anaanza kuomba bakuli la kuchangiwa matibabu. Sasa hela ya Range Rover ilikuwa wapi? So umeelewa vizuri?
Kwa maana hiyo Harmonize ana fake.
Sio yeye, wasanii wengi sana. Sijapendezewa kwa sababu mimi nikikosea Harmonize ana haki ya kunikosoa. Nikikosea Diamond ana haki ya Alikiba ana haki na msanii yoyote yule. Lakini Harmonize anavyoenda Kariakoo anamwaga hela ta, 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 kwa machinga, alafu producer wako anayefanya albamu yako iuzike kimataifa anakwambia hana pa kulala. Yani alafu ule dogo Bonga alikuwa hahitaji umnunue sabufa wala TV, yani ana vitu vyake, ila mwenye nyumba akamwambia kodi yako unashindwa kumlipia hata 100,000 kwa mwezi, labda miezi 6 600,000 kweli. Alafu kesho ukisikia kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, sijui kuna rais, unaenda pale natoa milioni 5. Huo ni upumbavu uliopitiliza. Ndio maana jembe langu, ndio maana hata serikali sometimes inapigwa kwa mawenge, inajua wasanii wana hela, kumbe hawana, inashindwa kuwasaidia. Na ndio hicho hicho wizara kabisa Mwakyembe, Juliana Shonza wanashindwa kuwasaidia wasanii kwa sababu they are living fake life, hawazungumzi, hawaji. Unaona hii mic na hii kamera, wasanii wao wapo kwa ajili ya kuongea ujinga, lakini hawawezi kuongea kwenye hii kamera na hii kuzungumza. Juliana Shonza, Harrison Mwakyembe, tunadhulumiwa, tunaembeshwa. Kwa mfano wasanii kwenye haya matamasha yote makubwa, mfuate msanii yote mwambie naomba mkataba wako uliimba Fiesta ya Mbeya. Naomba mkataba wako uliimba Fiesta ya Arusha. Naomba mkataba uone kama atakopa. Yaani wale jamaa wakipiga simu sijui EFM sijui wapi, oya tuna show yetu, tunaomba support yako, tuna 500,000. No discussion. Ukiikataa hiyo mziki wako ume. Kwa hiyo wasanii wanaishi kama watumwa, wanapelekwa kama makondoo, yani kwamba kondoo hana kiu lakini anapigwa fimbo, kunywa hayo maji. Sasa wizara utailaumu, waziri, baraza la sanaa utalilaumu, hata jeshi la polisi mtaani kwenu kuna wezi wanawaonea, wanafanya nini, wanavunja madirisha, alafu amripoti polisi, mtasema polisi hawatulindi, hamjaripoti. Ndio hiyo issue iliyopo kwenye sanaa yetu, fake life, mpaka wanadanganya. Na ndio maana nakuta hadi hawa matapeli kwenye mziki, nakwambia kabisa, matapeli kwenye mziki hapa kwenye Mwendokasi TV, mpaka unakuta hata wanaongea na mheshimiwa rais, unakuta wanaongea hadi na waziri mkuu, wanaongea na mawaziri hadi na wabunge. Ukichukua simu zao, namba za waheshimiwa kibao, wanaaminika wao ndio wainua vipaji, wanaaminika wao ndio wanapromote sanaa hapa Tanzania, wakati wao ndio majangili wakubwa. Mfano mmoja, leo hii mpigie Dulla Makabila simu, we ukitoka tu hapa nenda ukajifanya ni mimi promoter, nina show ya Musoma, Dulla Makabila atakwambia chonde chonde, mpigie Said Fella, si yuko chini ya Said Fella. Sasa Said Fella anaelewana na wewe, Dulla Makabila hayu, labda wewe utalipa milioni 10, alafu yeye anarudi kwa Dulla Makabila anamwambia mwanangu, kuna kimeo Musoma milioni 2. Sasa chukua hii hapa milioni 1 na mimi nabaki na milioni 1. Kumbe kashamkata 800,000. Sio umeelewa sana hapo? Kwa nini Tanzania msanii, na ndio maana unamwona Diamond, mameneja zake wote Diamond hawezi kumuibia kwa sababu yeye anawatuma kazi. Sio umeelewa vizuri? Kina Babu Tale, wakina Said Fella, wakina Sallam SK wanafanya kazi kwa Diamond. Kama ilivyo Ulaya, meneja ni mfanyakazi wa msanii. Ni tofauti na hao wasanii wengine wanaohama lebo Tip Top, kesho sijui Kondegang sijui yaani hao ndio wanaibiwa kwa sababu meneja anapiga dili, wewe haupo. Akija kukwambia mwanangu, tiketi hizi hapa 500,000 hii hapo, umeenda. Sasa na ukija kujanjaruka tu unataka maslahi, wanakuzima, wanaleta mjinga mwingine kwa sababu they are wishing kupanda ndege. Ukoo mzima alikotoka hawajawahi kupanda ndege. Wanawish kulala kwenye mahoteli makubwa, wanawish kupanda kwenye majukwaa makubwa. So wakati akija kushtuka tusali nishaimba Mwanza majukwaa makubwa ya Fiesta, sio Wasafi Festival, sio nini nini, sijui muziki mnene, sijui nini. Hata nataka maslahi tayari pale pale mfano nini? Ndio itikadi na sera iliyopo kwa hawa majangili. Sio, umenielewa vizuri?
Nimeelewa vizuri sana.
Yeah.
Lakini juzi uliposti kwenye ukurasa wako wa Instagram, ilikuwa ni kipande cha interview ambacho kwa unazungumzia kwamba kuna watu wanajidai wanataka wasaidie watu, lakini wafanyakazi wao wanalia. Ni point ambayo uliongea, lakini kwangu ikanitia mushkeli kidogo. Nikasema ni vyema nikaja kukuuliza mwenyewe ni kitu gani ulikuwa unamaanisha pale.
Unajua ni kitu kimoja kwenye maisha. Tena hii naomba mwendo kasi ukaiedit vizuri hadi unitumie hata mimi pia. Wewe mwandishi wa habari na huyo cameraman, DJ, mtangazaji, wanamuziki, sisi ni baba na mama mmoja ambao ni maskini. Sasa unakuta leo mtangazaji anakaa kwenye radio anasema anagewa 100,000, usipige nyimbo ya Rayvanny, usipige nyimbo ya mtu fulani, anakubali. Kumbe haelewi wale wanamtumia, mwisho wa siku anamwacha njia panda. Wengi tu wako mtaani sasa hivi, watangazaji, ma DJ, ushanielewa vizuri. Na ndio maana imefikia hatua sasa hivi madisco yote hapa mjini hakuna DJ mwenye ajira analipwa mwisho wa mwezi. Kafanya research. Sio kama enzi za Bilikana, yani kwamba mimi ni DJ wa Bilikana unalipwa mwisho wa mwezi. Sasa hivi wanachukua watoto wadogo kama huyo mdogo wangu, alafu huyo mdogo wangu anaenda kwa DJ Tasi au kwa DJ Walibi, nifanyie mixing mwanangu, linagongwa mixing la ukweli kwa linagongwa, anawekewa dijingo ya Daviko. Jana yeye akifika usiku saa 2 pale anaichomeka kwenye laptop, alafu anazuka pale watu, hey, DJ ni mkali, kumbe imetengenezwa na DJ mkubwa hiyo mix. Umeshaelewa vizuri? So wamekufa hapo tayari, ajira ya ma DJ haipo kwa sababu ya ujinga, hawakuheshimu wasanii. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe kitu kimoja, kufikia hatua kusema bosi, kwa nini unasema tusipige nyimbo ya Bushoke? Oh, bosi hapana, hana makosa yote na nyimbo zake ni nzuri, tupige. Kwa hiyo tuwe na power. Haya mambo ninayozungumza leo yatakuja kutokea, hata mimi nishakufa au wewe umeshakufa, lakini watoto wetu wajukuu itakuja kulipa. Kama unavyoona maandamano Marekani yale, mablaki walikuwa wanatengwa kwenye tuzo, yani kuchezwa hata nyimbo zao kwenye TV za wazungu, kama unaelewa vizuri. Hata tuzo za wazungu walikuwa washiriki mablaki, kwenye movie walikuwa washiriki, kwenye michezo yote. Hata timu ya taifa ya Marekani sio ya Uingereza, black alikuwa marufuku, anaonekana kama yeye ni nyani. Lakini wakapambana, wakajichanga, ndio mpaka wakaanzisha BET, Black Entertainment TV. Na ndio maana ushawahi kuona kuna mzungu anashiriki kwenye tuzo za BET. Livo ushawahi kuona kuna mzungu anashiriki. Na ndio maana umeona hata maandamano ya sasa hivi yako powerful kwa sababu walipambana, na hizo revolution zilianzishwa na mababu wa watu weusi, sio wakina TI, sio wakina P Diddy, sio wakina Jay-Z tunaona sasa hivi, sio wakina Mayweather. Walianzisha mablaki wale wa nyuma sana. Sasa hawa wamekuja kurithi, kuendeleza. Ndio maana kuna black community kwamba we stand together. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi wako powerful kwa sababu wameungana, ile black community wameungana, alafu wakaisambaza kutoka Marekani mpaka London, Uingereza, mpaka Ufaransa, mpaka wapi, unashanielewa vizuri. Alafu unakuta Simba Black ndio wacheza movie wakubwa, basketball ni wao, unakuta mpira ni wao, muziki ni wao, movie ni wao. So they are powerful, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona yale masanamu yale yalikuwa yanatukuzwa ndio walikuwa wafanya biashara wa watu weusi, yanafanya nini? Yanatolewa. So mziki wa Tanzania ili kujikomboa, kwanza wasanii inabidi kujitambua. Usifanye biashara kitumwa. Tambua thamani yako, umegewa na Mungu, ni kipaji. Kipaji kina thamani kubwa, na ndio maana unakuta msanii eti anagombana na meneja, labda kama wewe umegombana na mimi, eti anaenda kwenye media kama mwendo kasi. Unasemaje? Kwanza alikuja kwangu hana pa kulala. Sijui simu nilimnunulia mimi. Hivi alivyotoka kwao Zanzibar au Mtwara alikuwa hana pa kulala?
Ifikie hatua management ile lebo na msanii kuheshimiana, tunafanya biashara hatusaidiani. Yaani hiyo ni nini? Na ndio maana Ulaya ni wapi, wakisha saini mkataba, msanii anaulizwa unakaa ghetto, unakaa na mama yako, nyumba gani unataka? Haya, hii hapo. Gari hii hapo, una saini. Kwa sababu wanajua single moja tu italipa ile nyumba, italipa hadi gari analotembelea, anakuwa comfortable, anakuwa na sehemu ya mazoezi, anakuwa na walimu wa muziki, anakuwa professional. Yaani anaishi maisha ya kistar kabla hajatoa nini? Album. Shana vizuri. Lakini bongo hapa ndo hayo mambo. Dili linakuja, msanii ajui. Yeye anakuja kwamba mbona kuna kimeo. Yaani wasanii wanaimba kimeo. Na ndio maana hicho kitu mpaka sasa hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa majangili mpaka sasa hivi tulipo Tanzania wametengeneza platform ya Alikiba, ya Harmonize na Diamond. Hawa wasanii wengine wote sio akina Professor J, sio akina nani. Wao ni wafungua pazia kwenye show. Kwa kizungu tunaita curtain raiser. Unajua pazia ni curtain kwa kizungu. Wafungua pazia. Na ndio maana uliona hata ile show ya Fiesta mwaka jana pale Uwanja wa Taifa, Alikiba na Harmonize walikuwa wanagombana nani anze. Yaani Harmonize anamdindishia Alikiba kwamba na anza wewe mimi ndo. Alikiba na anasema anza wewe Harmonize mimi. Lakini hao wengine wote 20 30 makapi. Sasa Jmo alikuwepo, wasanii wote unaowajua. Alafu Clouds huko kwa kina Diva anatangaza msanii wetu mkubwa kwenye show ni Harmonize. Je, Professor J ni nani? Kwa hiyo hizi zalao kushushwa kiasi hicho tumeruhusu sisi wenyewe. Na ndio maana mimi ukinikuta hata Wasafi Festival kwenye show kina Diamond wana respect. Nafikiri unanionaga mimi ninavyoingia kwanza. Unanionaga kwanza heshima nionayo. Na wakizingua mimi na sepa zangu.